Maandalizi ya sherehe za Mashujaa ambazo zimeratibiwa kuandaliwa hapo kesho katika kaunti zote nchini yameshakamilika. Bustani ya Uhuru iliyoko eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi, ndio itakuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa. Siku hii inawatambua mashujaa wa taifa waliotoa mchango wao kwa kupigania uhuru wa taifa.
It is important to note that an estimated 10,000 brave freedom fighters were imprisoned at Lang'ata detention camp, on which now sits the newly refurbished Uhuru Gardens Memorial Park. This gives the Memorial Park the deserved recognition in our celebration calendar as part of our critical hallmarks in our history.
Wakenya wataruhusiwa kuingia katika bustani ya Uhuru kuanzia saa 10 asubuhi kabla ya sherehe hiyo kuanza saa 4 asubuhi.
And citizens are welcome to join the head of state, who is also the president, the commander-in-chief of the Kenya Defense Forces, and other dignitaries in marking the auspicious occasion in line with the theme of tomorrow's celebration, that is Nchi Yangu, Jukumu Langu, Mimi ni Shujaa.
Kamishna wa kaunti ya Nairobi Kang'ethe Thuku amewahakikishia usalama wa Kenya watakaohudhuria, kwani vitengo vya usalama vitakuwa wima kupambana na kisa chochote ambacho kitatokea.
Ladies and gentlemen, I wish to assure our guests and the public in general that security has been beefed up. Our personnel have been deployed at strategic places to ensure the following: that the public is secure and traffic flow will be seamless. No roads will be closed to the public.
Wakenya ambao watahudhuria wanatarajiwa kuburudishwa, orodha ya utumbuizaji ikiwa tayari imeshaandaliwa na kamati andalizi.
The National Celebration Committee has identified various categories of artists who will perform during the celebration. The committee has also selected some of the notable heroes from our communities across the country as representatives of the rest of the heroes and heroines for recognition.
Wakenya hata hivyo wana matarajio tofauti ya hotuba ya Rais William Ruto, ikiwa ni sherehe ya kwanza ya kitaifa tangu muungano wa Kenya Kwanza kuchukua usukani kuliongoza taifa.
Itakuwa kesho ni holiday yenye hata sisi wenyewe tunajua. Naomba kitu ya kwanza, angalia hii mambo ya transportation, yani hii mambo ya fuel, hiyo price yenye walireduce nayo sio poa. Hiyo shilingi 1 hiyo hakuna kitu inasaidia. Heri hata wangewacha tu vile ilikuwa. Kama ingekuwa vizuri waanze kurudisha hata na shilingi 10, juu ikirudi chini hata sisi wenyewe tutafurahia. Kila kitu itakuwa chini, hata mambo ya unga yenye tunalia saa hii itakuwa chini. So president, tafadhali penye huko angalia vile watu wako.
Kitu moja tu ningeambia president kuhusu hii bottom up, sisi kama hawkers at least huko Eldoret hatuna amani kabisa. Tunastahili tuangaliwe bwana, hata sisi wakitoka chini wapande juu, hata sisi tupande juu na wao.
Upande ya NHIF ukienda hospitali hapa juu, Moi Teaching and Referral, wanasema NHIF haifanyi. Kama inafanya ni kwa ule mtu mwenye ambaye ni civil servant na ukuwe admitted.
Wengi wa Wakenya wakitarajia Rais William Ruto kuzungumzia gharama ya maisha ambayo inazidi kuwatoa kijasho.
Ama Mashujaa Day, please tuna request here awaangalie maslahi ya wananchi. Watu wengi wanaumia sana. Hata hivi alisema alishukisha mafuta juzi, tukaona vile at least mafuta itashuka kwa bei juu, lakini alishukisha kwa bei kidogo sana. Hiyo bado uchumi ina affectiwa sana. Juu mafuta ndio nguzo ya kila kitu. Kutengeneza chakula ni mafuta, magari kupata transport ni mafuta. So tulikuwa naomba President kesho mambo ya mafuta ateremshe chini, mambo ya unga hii pia bado iteremke chini. Mambo ya hospitali pia angalia masuala ya hospitali. Watu wajuakali kama sisi, shida ndio bado iko mingi zaidi. Hakuna vitu tumepata tumeangalia directly. Bado vitu mingi iko in pending.
Tuko na watoto hasa wajane, wengine wanaenda shule next year, hatuna uwezo. Sasa tunaomba uchumi hatuwezi, kwa sababu bei ya vitu zimepanda, hizi vitu tunasungusa haitoshi, na tunajua kwa uwezo wa Mungu tunaombea president wetu mpya Mungu amtie nguvu na hakikisha macho yake yote kwa kukumbuka kila mmoja wetu kwa hii nchi, ambaye pia akumbuke wajane. Hatusahau sisi kama wajane.
Kenya itakuwa inaadhimisha miaka 12 ya sherehe ya mashujaa tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya 2010, katiba ambayo ilibadili siku ya Kenyatta na kuwa siku ya mashujaa. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.